Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, basi usiache kusubscribe, like na kucomment.
Hello and welcome for English Grammar Review. I'm calling Mr. Rhite and we are continuing by looking at tense. And because our target is about medium schools, normal secondary schools, what you have here, qualified tests, private candidates, reciters, and anyone who needs to review about English grammar. Therefore, we are going to use code switching and code mixing in order to make everyone to understand this subject very well. I'm talking about those who use Swahili language as a media of communication to the countries, I mean East Africa in general. Alright? Okay, if you're ready, we can start. Past progressive tense. There are 12 verb tenses in the English language. 1. Simple present tense. 2. Simple past tense. 3. Simple future tense. 4. Present perfect tense. 5. Past perfect tense. 6. Future perfect tense. 7. Simple progressive tense. 8. Past progressive tense. 9. Future progressive tense. 10. Present perfect progressive tense. 11. Past perfect progressive tense. And 12. Future perfect progressive tense. In this chapter, we're going to review the verb tense number 8, known as past progressive tense. Karibu. Tuna vitenzi 12 katika lugha ya Kiingereza. Cha kwanza ni simple present tense, cha pili ni simple past tense, cha tatu ni simple future tense, cha nne ni present perfect tense, cha tano ni past perfect tense, cha sita ni future perfect tense, cha saba ni simple progressive tense, cha nane ni past progressive tense, cha tisa ni future progressive tense, cha 10 ni present perfect progressive tense, cha 11 ni past perfect progressive tense, 12 na mwisho ni future perfect progressive tense. Katika ukurasa wetu wa leo tunakwenda kufanya marudio ya kitenzi namba 8 kinachojulikana kama past progressive tense ama wakati uliopita endelevu. Before we continue so far, let's ask ourselves, what is the meaning of a tense? Kabla hatujaenda mbele sana, hebu tujiulize nini maana ya tense. A tense is a form taken by a verb to show the time of an action. Alright, what about form? The form is the way something is or happens. Okay, what about verb? A verb is a word that expresses an action or a state of being. Kumbe unaposikia tense manake ni tendo linaloelezewa zaidi na kitenzi katika kutuonyesha muda wa tendo hilo, kwamba tendo hilo limefanyika katika muda gani, na muda huo sasa ndio unatupelekea sisi leo kufanya marudio ya past progressive ama wakati uliopita endelevu. Hii ni kusema kwamba kujifunza tense ni kujifunza vitenzi vya tensi, kwa sababu vitenzi vya tensi hutuonyesha muda wa kitendo ama matendo hayo yalivyoweza kutendeka, wakati form ni namna lile tendo lilivyoweza kutukia ama kutendeka. Sasa hebu tupige hatua. Let us continue. Past progressive is also known as past continuous. Kwamba past progressive inafahamika vile vile kama wakati uliopita endelevu. The pattern in making a past progressive tense statement is subject plus was or were plus verb in present progressive or the ing form. Kwamba kanuni ya kutengeneza sentensi zilizo katika past progressive ni tunatumia subject kwa maana ya mtenda, tunajumlisha na was ama were, tunajumlisha na kitenzi kikiwa katika present progressive ama tunaita ing form. Now let us see the uses of past progressive. Hebu tuangalie matumizi ya past progressive. 1. La kwanza, past progressive is used to refer to actions continuously happening at a certain moment in the past. Kwamba past progressive hutumika kuzungumzia matendo ambayo yameweza kutendeka kwa mfululizo fulani hivi katika wakati fulani hivi wakati uliopita. Kwa mfano, for example, we were watering the plants this morning. Hii ni kusema kwamba wamenyeshea mimea hiyo kwa muda fulani hivi. Inawezekana ni masaa matatu, manne, matano, lakini mpaka ripoti hii inatolewa tayari tendo hilo limekwisha kutendeka. Another one, it was raining last night. Mvua ilinyesha usiku wa jana. Hii ni kusema kwamba mvua hiyo inawezekana ilinyesha kwa masaa matatu, manne, matano, 10. Wameamka asubuhi ndipo wamekuja kugundua kwamba mvua imenyesha. Kwa hiyo tendo hilo la kunyesha kwa mvua limetendeka kwa muda fulani hivi. Inawezekana ni masaa mawili, matatu, manne, matano na kadhalika. Lakini mpaka ripoti hii inatolewa tayari tendo hilo limekwisha kutendeka, ni la wakati uliopita. Another one, they were arguing about something. Walikuwa wakibishana kuhusu swala fulani hivi.
Hii ni kusema kwamba mpaka ripoti inatolewa tayari tendo hilo ni la wakati uliopita, lakini inawezekana mabishano yao yameishia muda si mrefu sana. Hii ni kusema kwamba inawezekana walibishana kwa dakika 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, ni kwa muda fulani hivi, inawezekana ni masaa 3, 4, 5, lakini mpaka ripoti inatolewa tayari mabishano hayo yalikwisha isha. Now let us continue. Hebu tupige hatua. 2 or second, pili. Past progressive is used for interruptions while a certain action are happening in the past. Kwamba past progressive vile vile hutumika kuelezea matendo yale ambayo yanaingiliana. Kwa mfano, tendo moja linakuwa linatendeka na kabla halijakamilika basi linaingiliwa na tendo jingine njiani, na hayo yote yanakuwa yametendeka katika wakati uliopita. Kwa mfano, they were walking home when it rained. Walikuwa wakirudi nyumbani wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo hawa wanarudi nyumbani, mvua inawakutia katikati huko, lakini matendo haya yote yamefanyika katika wakati uliopita. Second one. When her friends came, she was taking a shower. Marafiki zake walipokuwa wamefika nyumbani kwake, yeye tayari yuko bafuni anaoga. Kwa hiyo huyu bwana yuko bafuni anaoga, marafiki zake nao wakawa wamekuja kumtembelea. Kwa hiyo bado hajatoka bafuni, tayari marafiki nao wameingilia hapo katika kumtembelea rafiki yao. Another one. I was washing the dishes when the phone rang. Nilikuwa nikiosha vyombo wakati simu inaita. Kwa hiyo huyu alikuwa akiosha vyombo, bado kidogo tu labda huenda vimalize, katikati hapo simu ikaita. Lakini haya yote yametendeka katika wakati uliopita, ila pana mwingiliano kwamba la kwanza lilitendeka kabla halijakamilika, basi lingine likatukia. Tupige hatua. 3. Past progressive is used for two actions happening at the same time in the past. Kwamba past progressive vile vile huzungumzia matukio ama matendo mawili yaliyotendeka katika muda mmoja wakati uliopita. Kwa mfano, she was cooking while her young sisters were playing. Kwamba dada huyu alikuwa akipika wakati wadogo zake wadogo wa kike wakicheza. Kwa hiyo dada anapika, hawa mabinti wadogo wao wanacheza. Second one, ya pili, Ayubu was crying while his father was calling him. Third one, I was reading while Adonai was practicing his speech. I was reading while Adonai was practicing his speech. Kwamba nilikuwa nikisoma ama nikijisomea wakati Adonai akifanya mazoezi ya hotuba yake. Kwa hiyo panakuwa na matendo haya mawili yote yakifanyika katika muda mmoja. Tupige hatua. Negative. In order to make a negative statement for past progressive, the pattern is subject plus was or were with not plus verb in present progressive. Kwamba ili kutengeneza sentensi kanushi katika past progressive, basi kanuni ni tunatumia subject kwa maana ya mtenda, tunajumlisha na was ama were ikiwa na not, tunajumlisha na kitenzi kikiwa katika present progressive. Kwa mfano, I was cleaning the garden this morning. I was not cleaning the garden this morning. We have I, subject, plus was with not in order to make it as a negative statement, and we have a verb cleaning. We add ing for present progressive. The second one, it was raining last night. It was not raining last night. It, subject, plus was with not in order to make it as a negative statement, plus verb raining with ing for present progressive. And then we have a sentence that it was not raining last night. Kwamba tuna it kwa maana ya subject ama mtenda, tukajumlisha na was ikiwa na not ili kuleta ukanushi, tukajumlisha na kitenzi raining kikiwa na ing kwa maana ya present progressive, na hivyo basi tukapata sentence inayosema it was not raining last night. They were walking home when it rained. They were not walking home when it rained. They, subject plus were with not for negative statement, plus verb working with ing for present progressive. And then we have a sentence that they were not working home when it rained. Kwamba tuna they kwa maana ya mtenda, yani subject, tukajumlisha na were ikiwa na not kwa maana ya kuonyesha ukanushi, tukajumlisha na kitenzi working ikiwa na ing kwa maana ya present progressive, na kwa namna hiyo basi tukapata sentence inayosema they were not working home when it rained. Let us continue. Question. In order to make a question statement for past progressive, the pattern is was or were plus subject plus verb in present progressive. Ili tuweze kutengeneza sentensi ulizi katika past progressive, basi kanuni ni was ama were, tunajumlisha na subject kwa maana ya mtenda, tunajumlisha na verb ikiwa katika present progressive. Kwa mfano, I was cleaning the garden this morning. Was I cleaning the garden this morning? We have was plus I subject plus verb cleaning with ing for present progressive. And we add question mark at the end of the sentence in order to make it as a question statement. And then we have a sentence that was I cleaning the garden this morning? Kwamba tuna was tukajumlisha na I kwa maana ya mtenda ama subject, tukajumlisha na kitenzi cleaning kikiwa na ing kwa maana ya present progressive, tukaongeza na alama kiulizi kule mwisho ili kutengeneza sentensi ulizi, na kwa namna hiyo basi tukapata sentensi inayosema was I cleaning the garden this morning? Second one, it was raining last night. Was plus it subject plus verb raining with ing for present progressive, and we add a question mark at the end of the sentence in order to make it as a question statement. And then we have a sentence that was it raining last night, kwamba tuna was tukajumlisha na it kwa maana ya mtenda yani subject, tukajumlisha na kitenzi raining kikiwa na ing kwa maana ya present progressive, tukaongeza na alama kiulizi kule mwisho ili kutengeneza sentence ulizi, tukapata sentence inayosema was it raining last night? Another one, they were working home when it rained. Were they working home when it rained? We have were plus they, subject plus verb working with ing for present progressive, with question mark at the end of the sentence in order to make it as a question statement. And then we have a sentence that were they working home when it rained, kwamba tuna were tukajumlisha na they subject, tukajumlisha na kitenzi working kikiwa na ing kwa maana ya present progressive, tukaongeza alama kiulizi kule mwisho ili kutengeneza sentensi ulizi. Kwa namna hiyo basi tukapata sentensi inayosema were they working home when it rained? Exercise: make sentences in past progressive. Embu tutengeneze sentensi zifuatazo ziende katika wakati uliopita endelevu. Positive. She was barking when her children come home. Negative. She was not barking when her children come home. Question. Was she barking when her children come home? Positive. We were skating when the accident happened. Negative. We were not skating when the accident happened. Question. Were we skating when the accident happened? Another one. Rita was playing with her kids this afternoon. Negative. Rita was not playing with kids this afternoon. Question. Was Rita playing with kids this afternoon? Positive. They were talking loudly when Mr. Vera passed by. Negative. They were not talking loudly when Mr. Vera passed by. Question. Were they talking loudly when Mr. Vera passed by? Positive. It was snowing when they decided to drive home. Negative. It wasn't snowing when they decided to drive home. Question. Was it snowing when they decided to drive home? Do you get me right? Thank you for listening. Umenielewa? Asante sana kwa kunisikiliza. Naamini ya kwamba ungalipenda upate nakala ya DVD hii ikiwa na vitenzi vyote 12 ili uweze kufanya marudio tena na tena na kwa wengine pia. Ni rahisi mno. Embu wasiliana basi na sisi kwa namba hizo hapo zinazoonekana katika skrini yako 0713724066.
Mwanafunzi wangu popote unaponisikia, tafadhali na kuomba, naomba tumlinde tembo kwa manufaa yetu, kwa ajili ya kizazi chetu kijacho na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Okay, thank you and bye-bye. Up next time, I'm Mr. Rhite.